Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole bwana.
Juma Lokole.
Juma Lokole naona ameamua leo kuwavaa marafiki zake Shilole pamoja na Aunty Ezekiel kupitia maneno ya Zari the Boss Lady, maneno ya Z
Kupitia maneno ya Z Zinka.
Zebra.
Atakuja kuchambe. Kuna watu wamenibadilisha jina eti wananiita mimi Zebra. Yaani hao watu nawatafuta.
Wanajiita wanatugeza.
Kwa ni Zari the Boss Lady jamani, na Juma Lokole ndo kamtumia kuwachamba hawa kina hivyo na wachamba au anaelimisha.
Nani?
Unajua kuna kuchamba na kuelimisha.
Zari hapa alikuwa anaelimisha.
Alikuwa anaelimisha. Alikuwa na shauri madada. Sasa hivi kwa washikaji yani kwa wanaume.
Wanaojirahisisha kwetu.
Yaani kwamba mnakutana siku hizi madada wameshakuwa cheap sana.
Mm.
Lakini pia lakini pia sisi wanaume hatupendi wanawake ambao ni wagumu wagumu.
Rahisi.
Mimi kiukweli mimi sipendi mwanamke ambaye ananisumbua.
Anasumbua.
Kwamba leo nimecheki mambo poa vipi fresh ni aje fresh, unaweza kunipa namba yako kama una mimi na haraka, kama namba yako basi kama una haraka sana nisaidie namba yako. Ananipa namba. Hivi unaponipa namba mimi unafikiria nini kinachofuata?
Mm.
Manake ukinipa namba mimi haunifahamu, tumekutana njiani, umenipa namba. Manake mimi na shida na wewe, na kuelezea shida zangu, afu anaanza kuchenga hizi zile nini huku mimi nakata tamaa.
Mm. Unakata tamaa mtu mapema.
Lakini mimi nataka tu leo nikwambie ukubali. Ukishakubali lazima sasa ukishaambia washikaji
Sema sasa hivi najua wanawake wengi wanakubali kwa haraka kwa sababu kwanza wanawake ni wengi. Na ukipata bahati ya kutongozwa unasema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Asante Mungu. Ndio maana mwanamke unakuta anakubali mapema.
Haraka haraka.
Na unakuta sio yeye, ila ni kwa sababu ya dunia jinsi ambavyo imebadilika.
Dunia inaenda speed.
Kutongozwa ni bahati.
Alafu pia wanawake wale ambao wanaokataga sio kama anakuwa anamaanisha. Sometimes ni ile kujilinda na thamani yake ionekane.
Mm.
Kwamba mimi nikikubali haraka haraka itakuwa ni fimbo yangu ya kunichapia ujamaa. Wewe nini? Ni kutongoza siku moja tena sio siku moja, masaa lisali moja tu hata alikufika umeshakubali. Wewe unaweza kuniambia una msimamo gani wewe? Una msimamo gani wewe? Kwa zile ile kuepusha ile kwa wanaambiwa hivyo, anaamua acha nikaze kidogo nionyeshe na mimi na msimamo wangu, nisijirahisi.
Nisionekane labda nilikuwa nasubiria mtu.
Nilikuwa nasubiria tu yani, au nilikuwa sina ni kumbe kweli ana shida. Inasema sasa nikikubali haraka haraka itakuwa kama vile fimbo atakuwa ananipigia kila siku ili kwamba mimi nimkubali haraka haraka, acha nikaze kidogo ili na mimi heshima iwepo kama alinisumbukia.
Heshima iwepo. Bwana, hebu tumsikilize hapo Zari the Boss Lady.
Lakini siku hizi wacha nikwambie, tunakutana leo mara moja kijana anaanza kulike, mara ya pili kijana yuko DM, mara ya tatu, siku ya tatu ushampa namba, siku ya nne you are in his house, siku ya tano ushalala, siku ya saba Sunday ushafunga vyako vyote, you're inside the house. From DM to bedrooms.
Kwa Zari inavyoonekana ni kwamba yeye anafagilia sana wanawake wenye msimamo ambao hawakubali haraka.
Ya kabisa. Kwamba basi hata asumbuke hata mwezi mmoja. Mwezi mmoja au miezi miwili au wiki mbili unamsumbukia tu hivyo kuonyesha kweli u serious.
Unamsumbukiaga.
Lakini pia mimi naweza nikawapa mbinu zingine za kufanya hawa madada ni wanamkubali haraka, halafu sasa kwenye kukutana naye sasa. Yaani ile kukutana naye si nataka tuonane leo tupige story, hizo ndio inakuwa unampiga kalenda. Yaani msumbue kwa hivyo, ile umemkubalia haraka haraka lakini muone unampanga, unamwangalia tabia yake. Je, huyu hapa kweli anamaanisha? Anaweza kuwa labda amekuja kwangu afu mwisho siku anakuja akishamaliza shida zake anapita kona, anakula uchochoro. Kwa hiyo inabidi kaa naye mkubali, lakini anza kumpanga na wewe. Mpange tu, oh, usijali nini nini, mimi kwanza nasafiri wiki ijayo nataka niende Singida, nataka niende wapi? Wewe unampanga tu, mwisho wa siku akikata tamaa mwenyewe sababu hapa kwa serious. Ila mtu kubalia haraka haraka jamani. Ila mimi kwa sababu na mke sasa hivi inshallah mwezi mmoja kibali nitapata mtoto soon. Siko mimi huko. Wale wanaowatongoza mwakubali haraka.
Hapa naona Juma Lokole akaja akaandika kwamba siku hizi bwana mapenzi yamekuwa rahisi sana. Wadada wanajiwekea ugumu wenyewe. Wadada mnajiwekea ugumu wenyewe. Ana maana gani?
Kiaje yani? Kwa maana yake
Kwamba siku hizi mapenzi yamekuwa rahisi mno. Wadada mnajiwekea ugumu wenyewe.
ya, yani maana hapo wana
Yaani kwamba mapenzi yamekuwa ni rahisi mno kwa wadada ambao hawana mwanaume wanajiwekea ugumu wenyewe tu.
Kwa hiyo maana yake ni chap mara moja ni
Yani asivi mapenzi yamekuwa ni rahisi, lakini wale wadada ambao wanajifanya wana misimamo ndo wanaopata tabu.
Wanajikuta unazeekea, unakaa nyumbani muda mrefu kwa sababu una msimamo wako. Kwa hiyo Juma alikuwa anampinga Zari.
Huyu hapa anasema kwamba kwani yeye na Diamond walikutana wapi? Kwenye pipa.
Kwa kutana kwenye ndege, kinachofuata ndege baada ya ndege, shangaa mtu kasha ana katoto tayari. Wapo wote nini na Mondi, shangaa ni Mondi Zari.
Mbona hata Zari hakuchukuaga muda mrefu lakini.
Si ndo hapo? Ndio hivyo naye kuchukua.
Sema yeye wanasema hata mchungaji au shehe anapokuambia kuhusiana neno la Mungu, simwangalie yeye anafanya nini.
Anafanya nini? Kwamba usiende dhambi, alafu yeye ukuta shangaa na Yesu kwa anafanya vitu vya ovyo, anasema yaani mchungaji anafanya hivi na mimi acha nikafanye. Kumbe kila mtu ana dhambi zake.
Yeye kashafikisha lake.
Kashafikisha ujumbe. Kwa hapo ni kuji.
Lakini hata yeye aliwahi sana.
Kwa nani na kwa hicho kichambo watu kipindi kile anakitoa Zari walihisi kwamba alikuwa anamchamba nani? Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna si ndo alikutana DM na Mondi. Siku ya kwanza DM kakutext, siku ya pili mnakutana hivi.
Chap chap wewe. Kwa Zari inaonekana kumbe hata ukimtongoza ni msumbufu.
Sasa unamtaka Zari?
Yaani si ndio naulizia tu.
Kwa sasa hivi hasa ashakutana, ashatongozwa sana. Yaani Zari mpaka kufikia hapo ndio sio kama hivi ameshakupa mishale mingi sana. Yaani ashatongozwa sana. Yaani toka tufanye tu, yaani toka amejitambua hata na miaka 17, 18, 19 mpaka sasa miaka 40 katongozwa sana sana. Kwa hiyo yule ashagazoea, kwa anajua kwamba unaweza kumfuata wewe hapo akamwambia mengi sana.
Kwa madm ya kumtongoza hapo mengi sana.
Yaani anakuambia hata huyo hata DM hata kwa siku ilikuwa inafika hata 700 hata buku. Unashangaa unasema, wewe kweli? Kwa hiyo huyo ashatongozwa sana, ashajua mwanaume mkweli anakujaga na staili hii, mwanaume mwongo anakujaga na staili hii. Kwa yani kufikia hapa, ashakutana na watu wengi sana, wengi sana. Sasa tuna mimi madada ambao wanasumbuaga mimi. Yaani nishajua tu mdada huyu anayekuja huyo ni mkweli au ni mwongo. Wanakuja kuniambia kaka mimi nakutaka unataka wewe, hapana wewe. Unataka tu hela yangu. Shajua tu madada hapana. Kwa hiyo ni kuwajua.
Okay. Huyu hapa akasema kwamba mahusiano ni popote hutokea, haijalishi Insta, FB, kanisani, sokoni, popote pale yanatokea na yanakuwa.
Of course. Wapi? Yani siku hizi DM Insta kwa maana yake ni wa mtandaoni.
Tanasha na Diamond walikutana.
Alimfuata Diamond, alimuelewa mtoto akasema vipi na kwaje? Akam DM. Kwa hiyo maana yake sasa kama DM ni
Diamond naye alikuwa mzururaji mpaka akampata Tanasha na alikuwa mtangazaji.
kuna muda wa kusema sasa leo nataka nitafute mwanamke. Unaanza kutembea mtandaoni, Insta unapita, unaingia huku, yani kila sehemu unakuwa bado unajua siku hizi mtaani ya kupata ni kazi.
Na bado uko mtaani tena unatembea tembea.
Mtaani yani sio ukasumbuka kabisa. Eti nianze nikatafute mdada mtaani? Mimi siwezi. Siku hizi watu ni kitu unaweza kuta.
Mtandao wa kijamii.
Wapi au uko wapi? Kuna yale magrupu siku hizi, kuna magrupu yale ukiingia hata kuna kwenye page zimetengenezwa kwa ajili ya kukutanisha watu. Mtafute mtu ambaye mpo mkoa mmoja, unakuta labda upo Dodoma, unamtafuta wa Dodoma mwenzako, mkishaelewana mtamaliza huko huko. Yani unajua zile wanarahisisha mambo. Siku hizi mitandao zinatufanya dunia inakuwa vile kijiji. Yani mtu unasema mtafute, weka namba hivi na hivi, atakayempigia mnakutana sehemu moja, ambayo mpo Kigoma, huko huko mnamalizana. Kwa hiyo unakuta Kigoma unapata mtoto mkali, ni fresh, maisha yanaendelea. Siku hizi watu wanaoa wanawake wa mtandaoni, sio hadi waanze kuzunguka mtaani.
Na lini Yesu alimpata mtandaoni?
Nani?
Alio Haji Manara.
Ya Haji Manara mke wake, si ndio hivyo? Yaani siku hizi mtandaoni mambo yaani wameturahisishia mambo. Yaani siku hizi sio kama zamani.
Sio tena kwenda kwenye miji kuchumbia sijui nini.
Eti waanza kutafuta si nini nini nini, mimi si imekuaje, unaenda kutafuta mdada anakuwa anaanza kukusumbua. Nianze mtaani, mwisho nigongo na magari, natafuta mwanamke. Nikija kulala tu ndani, nalala nipo kitandani, naingia Insta, naingia FB, naingia wapi huko natafuta mwanamke, napata, tunamalizana huko, tutajenga.
Safi. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.